Yes, ni Khamsa TV. Twenzetu tukatizame za kikachero. Ninaye Kachero hapa, Abisai Steven, mtangazaji wa michezo. Huyu amekuwa akinyapia nyapia habari za usajili na vyanzo vyake makini ambavyo vimekuwa vikitoa information zaidi. Hata sisi hapa Khamsa TV nyingi tumekuwa tukizichukua huko, na yeye mwenyewe hapa anatupa za kikachero. Hizi ni za moto. Inasemekana kwamba Simba wamepeleka ofa, wanamtaka Mayele. Ofa hii imekwenda kwa meneja wa Mayele. Tayari wameandaa mshahara wa kiasi cha milioni 40, wakati Yanga walikuwa wamemwahidi mshahara wa milioni 34 ile. Sasa Mayele bado anafanya mazungumzo na Yanga, lakini Simba wamemwahidi mshahara wa milioni 40 kwa mwezi. Sasa mimi nisimalize huu utamu wenyewe, ngoja nimpigie Kachero hapa, simu yake inaita hii. Kachero,
Naam kaka, mambo vipi?
safi, mambo safi.
Mambo safi kabisa.
Hebu tuambie kwanza hizi za Mayele Simba kupeleka ofa kumtaka Mayele zikoje hizi?
Nilipokea story ya kupenyezewa kwamba klabu ya Simba nao pia wanafuatilia sakata la Fiston Mayele kutaka kutoka Yanga. Kwa hiyo na wao imeripotiwa kwamba na wao wanafuatilia kwa ukaribu. Kwa hiyo inaelezwa kwamba Simba na wao ni miongoni mwa watu ambao wametoa ofa kwa wakala Mayele kuangalia uwezekano wa kumpata Mayele kwenye klabu ya Yanga. Kwa sasa Mayele ana kandarasi na Yanga mpaka mwisho wa msimu 2023-24, mkataba wa mwaka mmoja, lakini ameiomba klabu yake isiweze kumwekea ngumu aweze kutoka hata kama na mkataba huo mmoja, kwa sababu kuna klabu zimeonyesha nia. Mwenyewe Mayele amesikika akikiri kuna timu kutoka Qatar, Uarabuni, kwingine kwamba zinaonyesha nia na kaskazini mwa Afrika, ambapo ikiaminika ni klabu za Esperance, Pyramids pamoja na Zamalek nchini Misri. Kwa hiyo Mayele inaonekana iko sokoni, inaonekana sokoni ameshika hatamu sana, klabu nyingi zinamwania kutokana na form bora ambayo ameionyesha. Kwa hiyo kwa sasa inaripotiwa kwamba Jumapili ya Julai 9, 2023 Mayele amekiri atakuwa na kikao cha ambacho anaamini huenda kitakuwa cha mwisho na uongozi wa Yanga kama watamruhusu ama vipi. Kwa hiyo kiu yetu wote ni kujua hatima ya huyo mchezaji. Yeye mwenyewe ameonyesha tayari anataka kutoka ndani ya Yanga kwa sababu Yanga wameshafanya naye vikao mara mbili kumuongezea mshahara wake na signing fee ambayo alikuwa anahitaji. Mayele alipewa zaidi ya milioni 20 hakuridhia, lakini baadaye klabu ikafika milioni 34 haikuridhia, na iripotiwa huenda akavutiwa zaidi na milioni 45 za Kitanzania kwa mwezi mmoja, mshahara wa mwezi. Kwa hiyo hilo ndo limekuwa jambo ambalo kiukweli hatima yake haijafikiwa mpaka kuanzia Julai 9 na huenda mpaka Julai 10, 2023 tutajua kabisa kama Mayele atasalia Yanga au ataenda kwenye klabu gani.
Kwa hiyo inatajwa kwamba Simba wamemwahidi mshahara wa milioni 45.
Inaelezwa Simba wako tayari kutoa hiyo, ila kwa taarifa za awali nilizonazo ni 40, sio 45. Sasa sijajua kama na yeye atavutika mpaka hapo ama vipi. Kwa zile ambazo nimepenyezewa ni milioni 40.
Lakini hii inatoa picha gani? Manake kipindi Morrison ana mkataba na klabu ya Yanga, alivyomaliza ule wa miezi 6 akasema yeye hakusaini mkataba mwingine wa miaka 2. Akafanya interview, alafu baadaye ikawa kesi kule TFF, mara akaibukia Simba. Na hili la Mayele kufanya interview hivi sasa wakati bado kuna vuta ni kuvuta inaendelea kuhusiana na mazungumzo yake yeye na uongozi wa Yanga, linatoa picha gani kwamba huenda naye ni kama ile ile ya Morrison?
Kipindi ambacho Mayele mkataba wake ulikuwa unamalizika, yeye mwenyewe alikiri akiwa kwenye mazoezi ya kambi ya Yanga kwamba ana mkataba na Yanga na hata hivi karibuni. Sasa ukweli wa kimkataba inakuwa inachanganya zaidi kwa sababu Yanga imekuwa na matukio tofauti ya kimkataba kama ambalo wewe umeligusia, lakini haitoshi, tushaye kushuhudia la Papi Kabamba Shishimbi ambaye kuna kipindi alisema anadai signing fee zake, timu ikaonekana imemuongezea kandarasi na yeye mwenyewe alionekana kwenye video akionyesha ishara ya dole gumba kwamba mambo yako vizuri, Lakini baada ya muda ikaonekana ametoka na ikielezwa kuwa na mkataba ambao alirefushwa miaka 2 na haikuwa hivyo. Na situation kiukweli, kuna issue ya mkataba hapo, kuna utata wa ujulikanaji, lakini kwa taarifa ambayo amekiri Mayele mwenyewe ana mkataba mwaka mmoja na ambayo Yanga wenyewe wamekiri Mayele ana mkataba mwaka mmoja. Sasa hizi ni pande zote mbili zimeongea kitu kimoja, tunaweza tukaamua kuwaamini. Kinyume na hapo, labda mtu awe na taarifa tofauti ya ushahidi, ila kwa so far na mimi naamini ana mkataba mwaka mmoja, ndio maana naiomba klabu. Kama asingekuwa na huo mkataba angekuwa na uwezo kuachana nao, kwa sababu msimu umemalizika huo, angekuwa huru tu na kuendelea na mambo mengine.
Kwa hiyo Mayele mwenyewe amepeleka barua kuomba klabu imruhusu.
So barua in such, ila vikao vya maongezi. Vikao vya maongezi kwa sababu ni baada ya Yanga nao walimuita kumboreshea maslahi, walijua of course atakuwa miongoni mwa watu ambao wanatakwa sana. Sasa kwenye yale maongezi na yeye ameraise concern zake za matamanio ambayo angetamani kuyapata kama sehemu ya malipo.
Okay. Sasa za kikachero sasa, nani namba 6 aliyekuwa anatajwa anaenda Yanga, kwamba eti hakuna mchambuzi yoyote ambaye anaweza akamtaja jina lake, akitajwa tu basi Ally Kamwe yeye anaacha kazi kabisa Yanga.
Unajua mwanzo watu walikuwa wanamhusisha Jonas Mkude, ambaye inaelezwa inaripotiwa amesaini kandarasi ya mwaka mmoja Yanga. Hizo ni taarifa ambazo bado hazijawa rasmi, lakini pia kuna kiungo kutoka ASEC Mimosas, yeye anavaa jezi nambari 6 kabisa kwa muda huu ambao Ally Kamwe anasema hakuwa mtu ambaye amemtaja, lakini kwa sasa naona uvumi umekuwa mkubwa. Kiungo huyu anaitwa Mohamed Zoungrana, ni raia wa Ivory Coast na anacheza kiungo wa kati ambaye anaweza pia kucheza mkabaji, na anasifika kwa uwezo mkubwa wa kucheza kwa nguvu na kukaa uwanjani muda mrefu kwa sababu ana pumzi na ana uwezo mkubwa wa kupora mipira, lakini pia kuanzisha pasi fupi za kufanya timu itembee. Ni mchezaji ambaye anacheza pembeni ya namba 6 au yeye mwenyewe anaweza kuwa namba 6, lakini pia ana uimara wa kusogelea box la mpinzani, tunasema to add legs kwenye box la mpinzani, to add man, ili ambao walimu wanawatumia viungo wao, kwa sababu muda huo ushambulizi unafanyika kwa mpinzani, huna haja ya kiungo kukaa nyuma mkiwa wengi, kwa unaongezeka kutoa option ya wewe kupasiwa na kufanya mashambulizi zaidi. Kwa naye ana sifa hiyo. Kwa hiyo Yanga ameona eneo hilo waliimarishe, wanamwania huyu mchezaji ambaye alikuwa na kalenda nzuri ya msimu uliopita. Za kikachero ni kwamba sio tu Yanga pekee yake wanaomwania, inaelezwa hata Simba wameulizia uwezekano wa kumpata huyu mchezaji na wanapigana kikumbo ili kuhakikisha wanampata. Kwa hiyo ASEC Mimosas, wachezaji wake wengi ambao wameisaidia timu kufanya vizuri wamekuwa hapo sokoni. Wa kwanza alikuwa Stephane Aziz Ki, lakini muda huo alitoka bwana Konate, bwana mdogo alienda Ulaya, lakini kwa dirisha hili tayari Aubin Kramo ameenda Simba, na sasa hivi Simba na Yanga wanahusishwa kumtaka kiungo mkabaji huyu wa ASEC Mimosas, ambayo kutokana na jezi anayovaa na ile ambayo imeachwa na Feisal inaelezwa ni huyu pia yupo. Lakini kuna rada za mwisho pia alihusishwa Fabrice Ngoma kutoka klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan. Ilielezwa Yanga, Simba na Ngoma walimalizana muda mrefu, ili kuwa nayo ya kikachero tokea Juni 23 walikuwa washamalizana mwaka huu. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba upande wa Simba walitaka hiyo taarifa hiyo confidential, lakini wakati iko confidential ilielezwa Yanga waliulizia huduma yake na waliamini akifika Tanzania wanaweza kumalizana, lakini kumbe kwa sababu Ngoma alikuwa anajua kabisa akifika hapa kuna timu kashamalizana nayo, basi kufika hapa ndo viongozi wa Simba akawa naye, ndio hiyo dhana sasa ya kusema mtu kaporwa airport ikaja. Lakini Ngoma tayari ripoti za awali ni kwamba ni mchezaji ambaye Simba alimalizana naye muda. Kwa hiyo kwa Ngoma sio namba 6 yule ambaye anaweza kawepo Yanga, lakini hapo ni either Jonas Mkude au Mohamed Zoungrana. Lakini wakati mwingine haya mambo yanakuwa yanabadilika kutokana na afisa habari au kiongozi wa timu akiongea na namna ambavyo mapokeo yalivyo, wanaweza wakatwist kitu chochote ili kuonekana walienda tofauti na watu wengi. Lakini hao ndio viungo ambao mimi nakuhakikishia kikachero Yanga wamekuwa wakiwafuatilia kwenye kutaka kuongeza kwenye timu yao.
Sasa vipi Kachero, unaona kuna nyingine tena zinanyapia nyapia pale Jangwani, kuna mkongomani mwingine anataka kuja, ni yupi huyo?
Kule Kongo kuna winga ambaye anacheza klabu ya AS Maniema Union.
Max Nzengeli.
Huyu ni Max Mpia Nzengeli. Huyu ni mwananchi kijani na amini ni mwananchi, yes, kijani na njano msimu ujao nakupa hiyo. Na hii ni kwa sababu Yanga amekuwa mstari wa mbele kumwania na zaidi ya milioni inakaribia milioni 400 za Kitanzania kununua mkataba wake mwaka mmoja ambao ulisalia kwenye klabu ya AS Maniema. Na uwezekano huu umetokea baada ya Yanga kuwa na mahusiano mazuri kabisa na Jenerali Hamisi almaarufu Kumba, ambaye walizungumza naye, wana mahusiano mazuri. Ni jenerali ambaye anamiliki wachezaji wengi wengi wamepita kwenye kituo chake kule DR Congo. Kwa hiyo ikawa rahisi kumconnect na bwana Alex Mpia Nzengeli, winga ambaye amekuwa kwenye uwezo bora sana. Kwa hiyo na yeye wakafanikiwa kumnasa kuanzia hapo. Kwa mchezaji ameula Yanga. Kwa hiyo muda wote utamwona anamtangaza, nadhani hivi karibuni tu, kwa sababu naona leo hata vijana wa Yanga wanajiandaa kumpokea kwenye uwanja wa kimataifa Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa atakuwa Alex Mpia Nzengeli kutoka DR Congo.
Na jamaa ukimwelezea kiufundi uwanjani unamuonaje?
Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yote na kushoto pia ni mchezaji ambaye ana kasi. Makocha wanapenda kuwatumia wachezaji hao kwenye 1v1 kutengeneza situation rahisi kwa timu zao, kwa maana akikutana na beki mmoja au wawili pembezoni wakiwa na mpira kwa speed, wana uwezo wa kuwatoka na kutengeneza nafasi kwa wengine na kufunga magoli. Ni mtaalamu wa kupiga mipira iliyokufa. Kwa hiyo kwenye upande wa winga yoyote anaweza akahudumu na akafanya vitu positive, mfano winga ya kulia au winga ya kushoto. Na uimara yake pia mwingine umekuwa kwenye kucross mpira mizuri kwenye box, kitu ambacho Yanga walikuwa na struggle nacho kwa msimu uliopita. Crossing nyingi za Morocco na Tuisila zilikuwa zinaishia vizuri kwenye kutengeneza nafasi kwa washambuliaji au viungo washambuliaji, zilikuwa zikipigwa bila kuwa na mahesabu mazuri sana, na hata ustadi wao wa kupiga haukuwa kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo Nzengeli amekuwa mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye swala hilo. Kwa hiyo kiufundi, kwenye mahitaji ya speed, kucheza kwa counter attack, anaenda kuwasaidia Yanga. Amekuwa na finishing nzuri. Kiufundi pia kuna uwezo wa kujitahidi kurudi nyuma, kumsaidia mlinzi wake kupunguza, kufanya majukumu ya kukaba, amekuwa mzuri kiasi chake. Lakini kuna uwezo wa kuongeza mtaalamu wa kupiga mipira iliyokufa, na kiufundi anaweza kuwa silaha hiyo. Lakini mtu ambaye anaweza kufunga magoli ni sababu nyingine, pia kutengeneza nafasi kwa wengine, na amekuwa akichukua tuzo mbalimbali huko DR Congo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye naona anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga.
Naam, huyo ni Abisai Steven, mtangazaji wa michezo aka Kachero wa kunyapia nyapia hizi za usajili, na ametupa za moto hapa. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalidi Msabaha. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.